Namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda kama yanavyokwenda ya Kishaitv tu.
Kwani Kishai TV mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, naikubali sana.
Nimependa Kishai TV, umependeza.
Alhamdulillah, mashallah.
Toka tukupatia zawadi. Leo ndo nimekuona umemtinga, umependeza.
Alhamdulillah.
Umesifiwa?
Lazima kwa sababu kitu kizuri lazima kisifiwe na watu wazuri. Mashallah, tushukuru sana.
Na boli unaliweza.
Lazima usiwe unauongea tu mpira, lazima na wewe ucheze ili kile unachokiongea kiwe kina uhalisia. Sasa kwa mpira unaongea alafu hujui, inakuwa vichekesho. Unamlaumu nani? Mimi kazi yangu kulaumu. Sasa kama hulaumu hapo mpira hujui, unamlaumu nani?
Wewe kazi yako kulaumu?
Yani kwa mfano mpirani nakosoa, fanya hivi mchezaji wangu, fanya hivi. Sasa kama mimi mwenyewe mali haimo mguuni, itakuwa aibu watu. Lakini mimi mwenyewe mali mguuni imo. Namshukuru Mungu.
Umecheza na timu ya viongozi wa Yanga. Lakini pia mlikuwa mnacheza na timu ya waandishi wa habari. Pale kwa viongozi wa Yanga nani umeona kweli huyu boli anajua?
Kwenye viongozi wa Yanga, engineer anajua mpira. Engineer mpira anajua nani? Ali Kamwe si hodari, sema maneno maneno mengi tu. Kidogo anapiga piga moja mbili tatu. Lakini engineer mpira anaujua. Sababu nimecheza naye one touch, two touch, tunaondoka na mpapasa na kwa. Sababu mpira kwanza uweze kuzuia na kutoa. Yeye vitu vyote anaviweza. Kwa hiyo kidogo engineer anajua mpira.
Makamu wa rais.
Na yule Mzanzibari, Brazilian Football Association, sasa ni kitu.
Nini?
Brazilian Football Association, yani Zanzibar ni Brazil ndogo. Wataalamu wa soka duniani wanasema hivyo. Kwa hiyo Harris ni nani, Arafat ni Mzanzibari, kwa hiyo nature mpira atakuwa anajua. Yaani ukizaliwa Zanzibar automatically mpira utakuwa unajua, hakuna namna nyingine.
Mbona wengi tu hawajui mpira.
Lucho Silo hapo Nyanda umeliona? Na limedaka vizuri tu.
Yeah.
Ni Zanzibar. Yanga anacheza, mimi bana huwa naziombea timu zote za Tanzania zikicheza, mimi sina roho ya hivyo. Mimi kwenye chama langu la Mtibwa, ukicheza na Mtibwa swala jingine. Lakini timu za Tanzania zikicheza na timu nyingine huwa naziombea ziwakilishe vizuri, ziwakilishe Utanzania ili tuweze kusonga mbele kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo timu zangu zote zinazocheza kama zina matumaini ya kupita, kila laheri, Mwenyezi Mungu awasaidie wapate matokeo ili waweze kuwakilisha Tanzania.
Ndio wanafanya mazoezi yao ya mwisho yale.
Sina jingine, ni kuombea dua tu wapate matokeo timu zote ili ziweze kusonga mbele.
Ndio nikuulize mazoezi yao ya mwisho umeyaona Sinyo?
Sikuona mazoezi yao ya mwisho. Sikuona.
Lakini si umeona maingizo yao mapya yale?
Nimeona maingizo yao mapya. Ni kushinda tu mchezo wao. Hiyo ingizo jipya la zamani ni kushinda tu mchezo wao, hakuna namna nyingine yote.
Kwa namna ambavyo unaangalia, maana ndio mechi ya maamuzi.
Unajua mechi ya maamuzi ushashinda, lakini pia unamtegemea na mtu mwingine kwa matokeo yake yako vipi. Kwa hiyo kwanza ushindi ya kwako, alafu utegemee matokeo mengine. Kwa hiyo ujalie tu tena, Mungu atakapokujalia tena wewe ushinde na huko matokeo atakayotaka Mungu. Inshallah Mungu atakitaka kupita utapita.
Inshallah Sinyo, tumeonana.
Haya, shukrani.